Naomba niseme jambo moja tu ambalo ni kubwa. Tarehe 30 mwezi wa 9, Rais Magufuli alipokuja kuomba kura alisema jambo kubwa moja tu. Alisema, ninataka nifanye Mbeya kiwe ni kitovu cha biashara kusini mwa Afrika. Na akasema mkichagua Chama cha Mapinduzi haya yafanyika. Na wana Mbeya walishafanya homework yao na tayari tumeshamaliza. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan sasa amekuja kupigilia msumari ili mambo yale ambayo aliyataka Mheshimiwa Magufuli, marehemu Magufuli na hayati Magufuli sasa yafanyike. Biashara zetu mkoa wa Mbeya zina mambo matatu ambayo hasa yanafanya biashara zisonge mbele. Moja, na hapa tunasema ni kwa uwazi kabisa, ni serikali. Serikali imekuwa kipaumbele kuharibu biashara za watu. Serikali imekuwa kipaumbele kuto kufuata ukweli na kuwasikiliza watu wachache, na haya yanatokea maeneo mengi. Mimi naongelea serikali inavyowashika mikono wafanya biashara wengine wasifanye biashara, ila kuleta madalali ambao wanasimamiwa na serikali, alafu wao ndio wanafanya biashara. Haya yanafanyika kwenye zao la kokoa. Mmesema hapa kokoa, kokoa ya Kyela ndio kokoa ambayo Malkia Queen Elizabeth alikuwa anatumia kutengenezea keki yake, na ilikuwa ni sifa moja tu, pamoja na palatability yake, lakini kokoa ya Kyela ndio kokoa pekee ambayo inazalishwa ikiwa organic. Sasa wamekuja watu madalali, wamesema eti kokoa nayo iuze kwa stakabadhi ghalani, na stakabadhi ghalani hiyo watu wanaenda ni sehemu ya kupigia. Hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Kyela wanadai bilioni 1, watu wameshauza kokoa yao kwa kutumia mfumo huo. Sasa tunataka tujiulize, anayefaidika ni nani? Je, Mheshimiwa Rais anataka kumfaidisha mkulima mdogo yule wa Kyela au wafanyabiashara wachache wenye pesa, wenye utashi kwa kificho cha kutumia stakabadhi ghalani? Leo kuna mtu hapa anasema eti kokoa inapanda bei. Amesahau kwamba mpunga umepanda bei, mahindi yamepanda bei, mafuta yamepanda bei. Tunafanya eti stakabadhi ghalani inapandisha bei. Hapana, I will disappoint you. Hakuna kitu kama hicho. Wasikilizeni wakulima ili wafaidike kwenye zao kama hilo. Ukileta hiyo inayoitwa stakabadhi ghalani, definition yake unaiondoa. Kokoa tunachuma kila siku na wananchi wanachuma kilo 2 kilo 3. Unamtegemea huyo akasubiri wiki 3 avundike kokoa mpaka hivi apeleke mnadani akauze kilo 3. Matokeo yake tumetengeneza wafanyabiashara waliokuja kwa mgongo wa AMCOS ambao hata kodi sidhani kama wanalipa. Tumefukuza makampuni 11 ambayo yalikuwa yanalipa kodi serikalini, na lengo kubwa sasa hivi hata wale ambao walikuwa wanaendesha magari wazee wa viwanda, aliyeshinda tenda yupo Kepu, wametengeneza mtu aliyeshinda tenda wamempa gari.
Maana tulipopanga mambo ya uwekezaji, unaona gap kubwa lililopo, alafu ukienda kwa expert, manake ni kama sisi ni 3% mpaka.
Nataka niwaambie, tukiendelea kucheza na biashara kwa mgongo wa serikali tutakuwa tunaharibu sana. Kwa hiyo mimi ningeomba haya mambo serikali ifanyie vizuri sana na isimamie, na sisi bahati mbaya sana ni wabunge hatuko serikalini, tunasimama na maneno ya wananchi. Sisi hatuzungumzi ya kwetu, sisi tunazungumza yale ambayo wananchi wanatutuma.